Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Kwa sasa hivi tuko live na Cannibal. Karibu by the way.
Bwana, shukran sana nani.
Cannibal Shatta, jina moja ambalo ni maarufu sana katika fani ya muziki wa kizazi kipya hapa nchini Kenya. Tokea enzi zile za kichwa kibovu mpaka leo. Sijui kama bado kichwa kibovu.
Kichwa sahihi kidogo tumezibaziba ufa.
Unajua nini? Kuna mshikaji fulani hivi aliingia kwenye Twitter hapo akaniambia, mzazi, muulize Cannibal kwanza kwa nini kajiita kichwa kibovu. Unajua kama labda ndio kwanza unasikiliza, utakuwa unajiuliza kwa nini mshikaji kajiita kichwa kibovu. Kwa nini? Yaani jamaa alitaka kujua hapa kwenye Twitter, aliniuliza kwa nini alitumia ule mstari wa kichwa kibovu? Kwa nini aliamua kujiita kichwa kibovu? Wait.
Yeah, ipo shida, sikia wazimu wa kisana, maji fanya maji, no no no, no no no. Cannibal ndiyo mimi kichwa kibovu, natema juu ya microphone sura mbovu, iki ni kilio juu ya instrumento kwenye studio ya rise na kufall. Cannibal ndiyo mimi kichwa kibovu, natema juu ya microphone sura mbovu, iki ni kilio juu ya instrumento kwenye studio ya rise na kufall.
Shabiki fulani hapa alikuwa anatafuta tweet yake, alikuwa anataka kujua mazee, hebu muulize kwanza mshikaji kwa nini kaamua kwa nini siku ile uliamua wakati unaanza. Hii hapa anaitwa Gregory Victor. Alisema mbona ule mstari wa kichwa kibovu katika wimbo wako? Hebu mwambie.
Bwana, kichwa kibovu ni kwamba ilitokea kwa sababu watu waliniambia, bwana wewe una vina, una style fulani ambao si ya kawaida, ambao mbovu, unaona? So pale pale ikakuwa hiki kichwa ni kibovu. Kwa sababu yani unajua ngoma pia unaitafutia flavor, isiwe ngoma tu.
Kimistari. Yeah.
So inakuwa na style fulani ambao watu watataka kusikiza hiki kichwa kibovu kivipi? Unaona, so ukisikiza pale ndani ndio unapata uondo wa kichwa chenyewe. Alafu watu wakaniita hivyo, yani sio mimi nilijiita, ilikuwa ni jina la ngoma.
Jina la ngoma.
Yeah.
Alright, alafu kuna shabiki mwingine alikuwa nimeangalia kwenye Twitter pia, alikuwa ameuliza kwa nini jina Cannibal? Cannibal ni mlaji watu, sio?
Yeah.
Mlaji anakula yani. Kwa nini jina lako ukaamua kujiita Cannibal?
Bwana, Kanibali nilipewa na marehemu Poxi Presha kama mnamjua, ambapo yeye alikuwa kama mzazi, kanilea kimziki nini. So nilivyokuwa mdogo nilikuwa mtukutu sana, unajua katika hali ya kuchipuka, unajua.
Tuambie utundu wako.
Una raha sana tu.
Unangoja.
Bana, so si unajua vijana watoto wa mtaani lazima tushikane matai nini sometimes, mara mimi natia meno. Unaona?
Kwa hiyo ambao ulikuwa hujui ni kwamba Cannibal alipokuwa mdogo alikuwa desturi akienda kupigana na wenzake akiwa mdogo alikuwa anapenda sana kutumia meno katika vita vyake. Alikuwa anang'ata.
Alikuwa anatoa masikio nini, so Poxi akawa anaona, yani aliniona akaona nilikuwa namng'oa mtu masikio hapo.
Ushai kung'ata mtu pao ukamtoa sikio?
Yani nika meno ikapita.
Mpaka jino likashikana, meno yakashikana?
Jina kabisa.
Ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo.
Wakati huo ulikuwa una grow up na Poxi Presha kwenye mtaa mmoja?
Wakati huo Poxi ndo alikuwa amekuja tu mtaani, unaona?
Sasa ngoja nikuulize swali. Huyo jamaa ambaye ulimng'ata sikio ilikuwaje?
Si ndio hivyo, baada ya hapo inabidi hospitali nini ndio surrender. Yaani aliniogopa, najua jamaa ananikula huyo.
Okay, mshai kupatana tena tokea wakati huo, mshai kupatana labda katika enzi za ukubwani?
Bana, tulipatana, lakini sasa si unajua ile ilikuwa ni utoto, akiniona pia bado anaona hilo jina si la bure huyu jamaa.
Alama ipo.
Yasimulia tu.
Katafuna. Haya ndio yale ambayo ulikuwa unajua kuhusiana na Cannibal, mtu wangu.
Au sio?
Anyway, katika muziki wa hip hop tokea kitambo mazi, tokea enzi za Hassan Majid, wakati mnaanza ndani ya Pwani, mlipokuwa pamoja na Sharama, kuna vitu vingi sana ambavyo mliweza kufanikisha kama wasanii wawili pamoja.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Unajua nimepatana na hilo swali pia katika baadhi ya mashabiki wenu hapa, walikuwa wanauliza ule umoja wenu ambao ulikuwa nao na Sharama, yani ndio kama ulizikwa au
Yani Tuseme ule umoja wetu unafufuka sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi hivi tunavyoongea tuko jikoni, tunaregea tena Cannibal Sharama, tunafanya album. Yeah, so mwaka huu ni mwaka wa vitendo, si tu kusema sema nini nini. So mwaka huu itabidi musikilizie.
Kuna kipindi fulani ulikuwa karibu sana na Prezzo na mlikuwa mmeunda kama umoja fulani hivi.
Yeah.
Mlikuwa mnajiita CMB?
Yeah. Yeah, MMG.
MMG.
Yeah.
Alright, hebu tueleze kuhusiana hapo. Ilishaje? Mbona hatujasikia jipya?
Bwana, sasa mimi unajua nilisafiri, yeye pia akasafiri kuja ile nilivyorudi majukumu unajua ikabidi nitulie kidogo kufanikisha mambo fulani fulani, yani kwanza nijipange nini unajua. Japokuwa tunaongea, hata jana tumeongea na yeye. Weekend tulikuwa pamoja.
Aha.
So tunafanya kitu pia, japokuwa sio album lakini tunafanya kitu, yeah.
Sasa hilo kundi lipo ama lilikuwa ni kundi tu ambalo lilikuwa linakuja na wakati wake na ukapitwa na wakati?
Hilo kundi lipo, sema vile sahii niko busy kiasi kwa sababu nafanya album yangu kama solo. Nafanya album ya Cannibal Sharama. So sitaki kujiwekelea tena.
Aha.
Kwa sasa yani itabidi ni hizo mbili priority, alafu kundi lipo tunaselelea.
Sasa una makundi mangapi wewe? Sasa utakuwa kwenye makundi mangapi?
Mimi niko kila mahali.
Cannibal na Sharama, Cannibal na Prezzo.
Yeah, tunaenda mwisho utasikia Cannibal na Tuva sasa hivi tu. Hiyo kali.
Hiyo itaweza sana.
Au sio?
Okay, so apart from that Cannibal, wewe ni msanii ambaye unafahamika yani kwa style yako tofauti sana.
Yeah.
Kuna ngoma moja uliitoa maze, yani hiyo ni ngoma favorite yangu binafsi na watu wengi sana wanaipenda kwa sababu una uwezo wa unapiga kama sio raga, kama sio reggae, kama sio hip hop, yani kila mahali una cover.
Yeah. Yeah, yeah.
Yani unazungumziaje huu uwezo wako kufanya hivyo na ni kitu gani ambacho kimebadilika sasa hivi?
Bwana, naweza sema tu ni Mungu tu, yani kitu hiki si kwenda skuli wala si ati nini, lakini ilikuja tu kwa sababu kwetu kuna mama alikuwa mwanamuziki, mzee wangu alikuwa mwanamuziki.
Eti mamako ni msanii?
Yeah. Mamangu alikuwepo mwanamuziki, lakini mzee wake hakutaka afanye muziki.
Msanii kabisa?
So unajua kitambo ulikuwa muziki, mwanamuziki wanakufa sana na magonjwa haya ya kubandikizana. So walikuwa kwa wazazi wetu wa nyuma wataki watoto wao wafanye muziki.
Aha.
So unaweza sema ni Mungu tu mazee.
So hujaelezea vizuri. Umesema mama alikuwa msanii, baba pia vile vile.
Yeah. Yeah, baba pia vile.
Mzee alikuwa
Mzee alikuwa anapiga bandi.
Mombasa.
Mombasani huko.
Tuambie story, tupe story bana. Band ilikuwa itwaje?
Wewe naona wewe.
Wewe tupe
Wataka kuja kuoa kwetu nini? Hakuna mademu kule.
Mimi nishatulia, hata sihitaji. Niko vizuri.
Bana, sasa akiwa kijana alikuwa anacheza bandi fulani fulani huko, sijui zinaitwaje wakati huo.
So babako alikuwa anapiga bendi gani?
Sasa alikuwa anacheza drums. Sasa katika hali ya kukua na majukumu ya kimaisha, kwa sababu wakati ule mziki ilikuwa sio vile kama sasa.
Okay. Okay.
So akaachana na mziki, akaingia Air Force, alikuwa mwanajeshi pia.
Wewe ni mtoto wa mwanajeshi?
Mimi mtoto mother gun father bullet. Mother gun father bullet. Mimi ndo matokeo ya hiyo sasa.
Mimi nina imani ya kwamba, ninaamini ya kwamba watu wengi sana walikuwa hawajui yale ambayo umeyatamka siku hii ya leo.
Yeah.
Huyu hapa Cannibal, babake na mamake walikuwa wasanii cha kwanza. Lakini babake aliingia kwenye jeshi Air Force.
Wote.
Wote walikuwa
Walikuwa Air Force, walikuwa Army.
Wewe mbona unatania bana?
True story.
Bude na mama walikuwa kwenye kiko
Wote waliingia huko. Ndio nakwambia mother gun father bullet. Huyu bunduki, huyu risasi, mimi nini kifo.
Cannibal Shata ndani ya nyumba.
Au sio?
Alafu matokeo ndio sasa kifo. Yaani anatafuna huyu Cannibal.
Yani ndo mimi naharibu kila kitu.
Kama ulikuwa ulijui hilo, unajua kama umefahamu kwamba Cannibal, yani wazazi wake walikuwa wanajeshi. Alafu tena walikuwa wasanii na yeye mwenyewe tayari ni msanii. Utatueleza baadaye labda vitu gani ambavyo umeweza kujifunza kutoka kwa wazazi wako ambao ni wanajeshi na malezi ya kuwa mtoto wa mwanajeshi na kwa namna gani.
Sasa.
Cannibal, tafsiri ambalo leo tulikuwa tunataka kujua ni neno ambalo umelitumia katika wimbo wako huu ambao unajulikana kama Here I Come.
Yeah.
Tafsiri ya maneno katika Mambo Mseto.
Neno ambalo umelitumia ni goigoi.
Kwangu hautoboi, rapper goy goy.
Naomba utufahamishe unamaanisha nini?
Bwana, nikisema rap goigoi nilikuwa namaanisha kwamba rapper asiyeweza, rapper ambaye ni rangla. Tuseme ni hizi level hawezi fikia, unaona?
Okay.
Level za ile juu.
Okay, kwa hivyo waliosema wako sawa, waliosema kwamba rapa ambaye hajitumi, rapa ambaye ni mvivu, mzembe ndio goigoi. Ni sawa kusema hivyo.
Sawa kabisa, yule msichana amepata.
Amepata.
Yeah.
Na wote ambao wametuma pia na wale ambao wametoa maoni yao, shukran sana. So kabla hauja introduce ngoma yako, leo ni siku yako na mafans wako, unajua.
Yeah, kabisa.
So mafans wako niliuliza kwenye mtandao wa Facebook kuhusu kitu gani ambacho ungependa kujua kutoka kwako. Francis Ode anasema nipo ndani ya Mambo Mseto, swali langu kwa Cannibal ni angepewa nafasi kwenye jeshi ama kazi ya kiserikali angeifanya? Kama ndio, angebadilisha nini maishani mwake? Ode kutoka Rongai, mjibu.
Kazi kwenye jeshi kwanza, mimi ni mtu mwenye mitindo huru, yani sipendi kuwa kukontroliwa yani.
Baba alikuwa mwanajeshi, mama mwanajeshi, tatizo lilikuwa wapi?
Ndio kwa sababu mimi sitaki kuwa hapo hapo.
Aha, kwa hivyo usingefanya.
Kwa hivyo hiyo ningeitosa tu.
Okay, mwingine pia hapa anaulizaje? Anasema jina lake anaitwa Dismas Odeke. Kuna shughuli nyingine labda ambayo unafanya tofauti na muziki, japokuwa muziki ni kazi?
Yeah, shughuli ni biashara kwa sababu mziki hauwezi kuandikwa. Inakuwa lazima uweze kujituma huku, mara umesafiri hivi mara hivi. So niko na biashara kadhaa ambazo nafanya. Nashukuru Mungu.
Okay, Emmanuel Kimtenga teacher yuko maeneo ya kaunti ya Narok pale, anauliza unaweza ukawaambiaje wasanii ambao wanataka kuingia kwenye hii fani? Ushauri ambao unatoa kwa wale ambao wanataka kuingia.
Yeah. Naweza sema wale ambao wanataka kuingia mziki wasifanye mziki.
Kisa?
Kwa sababu yani hii safari ni ndefu.
Si utafika pia wewe, si ulianza?
Kabisa, lakini sasa
Ama ogopa competition? Haya, huyu anaogopa competition.
wapi competition nani?
Wasiingie. Kwa hivyo jibu lako wasiingie.
Wasome wafanye vitu zingine, sio mziki. Mimi mtoto wangu siwezi mwambia afanye mziki.
Kisa?
Kwa sababu zile shida nazijua mimi za mziki.
Ni ngumu.
Unajua ni ngumu, mziki mgumu, mziki sio hivi hivi. Mziki sahihi ni wa shule. Lazima usome ndio uende ufanye mziki.
Haya, get education first, be educated and then ingia kwenye muziki.
Yeah.
Ndicho anachojaribu kusema. Alafu kuna Bravin Abdikadir Kitui anasema yuko Emba na wako locked. Anasema Cannibal ako na dem na mbona amekuwa kimya hivyo?
Yes, unajua msanii ukitia kelele sana pia unabidi time inafika utulie, uwapishe wengine pia wasikike kidogo.
Aha.
Lakini nimeamua nirudi mwenyewe. Kwa hivyo I'm back.
Haujajibu swali lake, mbona unajifanya mjanja?
Swali gani hilo?
Alikuwa ameuliza kama uko na mchumba fulani hivi.
Bana, mimi baba watoto nishaoa.
Umeshaoa.
Umri wangu huwa uniruhusu kuwa bachela.
Habari ndio hiyo.
Au sio?
Na kuna mtu pia alikuwa ameuliza umeishi duniani miaka mingapi?
Huyo nitampiga kanzu, nimpige chobo kidogo, japokuwa ajue tu nyele nyeupe ninazo.
Aha. Unazo?
Yeah.
Swali hili nafikiri sijui litakuwa la mwisho. Peter Ras Omwaz Asuga, jina gumu fulani, anasema is it a must for all musicians to wear dreadlocks? Kutoka Mombasa. Huyu jamaa sijamuelewa, lakini anauliza labda dread zako zina umuhimu gani? Kwa nini umefuga dread, vitu kama hivyo? Wewe unaweza ukatueleza nini labda dread kwako yani ne.
Ni nini? Dread kwangu mimi nilipoweka dread ilikuwa ni shatoboa. Nilitoboa kwanza kimziki, yani hizi dread zina represent the success of my struggle. Au sio? The success of my struggle. Kwa hivyo kwangu zina maana fulani ambapo sijui kama wengine, pengine kila mtu ana maana yake. Lakini kwangu nilivyotoboa kimziki nikaanza kuweka hizi dread. Kwa sababu miaka ya nyuma nilikuwa naimba sana miaka mingi, maalbum yakitoka. Sidhani kama sikuwa na dread.
Zina miaka mingapi hizi zako? Ndefu?
Sasa hizi na miaka 16 mwaka huu.
16.
Good conduct wanipa unipi?
Unayo.
Au sio?
Na ngoja nikuulize, ili uweze kudumisha dreadlocks unatakiwa ufanyeje?
Yeah.
Wewe zako umezitunzaje? Maana pia ni safi.
So unaona mazee ni gharama pia.
Ni gharama.
Ni gharama. Lazima ushughulikie, lazima hapa pale nini. Unajua, Nywele zangu.
Ndio siweze kwa hivyo. Lakini nywele zako kabisa hizi. Zinaanzaje, unazisokotoa sokotoa fulani hivi, unasokota hivyo?
Nikuweke nini?
Ngoja tuende pole pole. Flash ndio anataka dread. Anyway, nafasi yako ndio hii hapa kuweza kusikiliza kazi mpya kabisa kutoka kwa Cannibal pamoja na Juma Kasim Nature.
Yeah.
Tukiwa tunaburudika na kinywaji cha Coca-Cola, mtu wangu, cha kwako umekikamata, cha kwangu mimi kama kawa. Paka kina jina langu, na kama ni hisia za kukupatia ni upendo. Natafuta kinywaji ambacho kina ishara ya upendo. But upendo ambao unakupa ni kutoka kwa Cannibal.
Yeah.
Waambie kuhusiana na hii kazi. Ulimtoa wapi Nature? Nature alikuwa amelost fulani.
Bwana Nature kaja rasmi kufanya hii kazi, ambapo ye mwenyewe alikuwa ananikubali na mimi namkubali sana Nature yani.
Ngoma inaitwa?
Ngoma inaitwa Kidaluso, gusa unaswe.
Gusa unaswe. Hebu tueleze sasa.
So alipokuja nini, kwanza alitaka sana tumeonana tu twende studio, tunaenda lini yani nini, ikabidi sawa, tukapanga mikakati nini. Ndio kukazaliwa hii ngoma Ambayo inaitwa Kidaluso.
ambayo inaitwa Kidaluso. Haya basi. Wangu wasikilizaji, sikio naomba unipe pamoja na Cannibal. Hii hapa ni kwa ajili yako kama zawadi nakupa, ambayo ni brand new song kutoka kwa Cannibal.
Yeah.
Unasema?
Kwanza hii ngoma tumefanyia watu wale ambao makozmeni,
wale wenye tabia kuchungulia chungulia,
watu wa kudandia mabibi za watu, watu ambao hawataki majukumu, hawataki kuoa, wapate yale majukumu ya ndoa. Unajua? So watu kama hao tunawamulika.
Kidaluso inamaanisha?
Yani ukigusa mke wangu, ukimgusa mke wangu na kunasa. Yani gusa unaswe.
Haya, twende. So kakaangu Cannibal, unamalizia kwa kuambiaje washikaji wanakusikiza ise?
Bana, mwaka huu nimeamua kufanya kazi, nimerudi kwenye sanaa, so natumai yani mtanipa support watu wangu. Hip hop is back, yani Cannibal amerudi, so tuko pamoja yani, tukianzia na Kidaluso.
Asante sana. Shukrani kwa kunisikiliza, asante kwa mchango ambao umetoa kwenye SMS, umetufanya mpaka tumetrend kwenye Twitter. Asante kwa wale ambao wamechangia maswali kwenye Facebook, big up sana kwa wote. Tupatane kwenye Mseto East Africa Citizen TV saa 10 ambapo utakuwa unapata burudani zaidi na mengine kibao ambao tutakuwa tunakupa. So langu ni kukwambia hilo kwa niaba ya DJ Flash.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.